وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. صدق الله العلي العظيم.
وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله صلاة يخرجنا بها من ظلمات الوهم ويكرمنا بنور الفهم ويوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنه يعلم ولا نعلم وهو علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, tunanuia kujifunza na kufundisha, lakini pia kunufaika na kunufaisha kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo alhamdulillah tupo au tunaianza sura Sad, bado katika juzu ya 23 ambayo hii ni sura ya 38 katika sura 114. Sawa sawa. Nishike ndo nitafaidi. Bora niishike. Sura Sad katika juzu ya 30 na ngapi? 23, lakini ni sura ya 38. Na hii ni katika sura zilizoteremka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado anaishi Maka. Kama tunavyosema kila siku, Qur'ani kuna Makia na Madania. Makia ndio zinaitwa sura za Maka, maana yake kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahamia kwenda Madina, ule uteremsho uliomfikia pale unaitwa Makia. Kwa hiyo na hii ni moja katika sura hizo Na ina aya 88 sawa sawa, na jina lake ni hilo, inaitwa Sad. Imeitwa hivyo kwa sababu imefunguliwa kwa herufi ya Sad. Sad ni moja katika zile ahruful hijaia. Kama tunavyojua sisi watu wa kusoma alifu, kuna herufi zinaitwa hijaia, ni herufi 20 na ngapi? Na 8, kuanzia alifu mpaka ye. Zile zinaitwa herufi hijaia: Alif, B, T, F, J, H, F, D, Z, R, Z, S, Shin, Sad, Dad, Q, W, Ain, Ghain, F, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Ye. Sawa? Ile wasalam, lamu alif, alifu hamza, ile hamna. Hesabu ya herufi za hijai ni ngapi? Moja katika hizo kuna herufi inaitwa Sad. Inaitwa Sad. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameifungua sura hii kwa herufi hiyo. Wanachuoni wanapofika maeneo kama haya wanasema Allahu a'lamu bimuradiha, Mwenyezi Mungu ndo anajua imekusudiwa nini. Sawa sawa. Lakini wengine wamekwenda mbali, kila herufi wamejaribu kuitolea tafsiri yake. La yasauna alwaqt, wakati haututoshi. Lakini alama na maana ya karibu ni kuonyesha kwamba Qur'ani ni ya Kiarabu. Qur'ani ni yaani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, sio Qur'ani ya Waarabu lakini imeteremshwa kwa lugha hii ya Kiarabu. Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaji. Na ukiitaka vizuri sana basi uisome Qur'ani Kwa kanuni za lugha ya Kiarabu utaipata vizuri sana, ndio utaipata vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie tujue lugha hii, na sio ujinga, ni lugha ambayo haifananishwi na lugha yoyote katika lugha za duniani. Ni lugha ya maajabu kabisa. Moja katika maajabu ya lugha hii, hata Waarabu wenyewe hawaijui. Waarabu wanaongea lugha zao, lakini sio hii fusha. Siogope, sio kwamba kila unayemwona Mwarabu anajua Kiarabu. Hata huko Saudia, Kuwait, Yemen, pia hawajui, mpaka wasome, mpaka wanajua lugha zao, wanajua Kisuudia, wanajua Kiyemen, wanajua Kimisri, wanajua Kilibya, wenyewe wanaziita awami zile, ammi. Sawa. Usiogope, oh, mimi nitakuwa nasoma lugha ya Waarabu. Lugha ya Kiarabu sio lugha ya Waarabu. Ina miza za hali ya juu. Kama tutaamua leo kuelezea yaliyomo, basi darasa yenyewe yote itaishia hapo. Sawa. Mimi Kiarabu nimekigundua hivyo kwa uchache wangu kwamba ni lugha katika lugha za ajabu, lugha ya miujiza. Na ukisema Kiarabu hiki Waarabu hawasikii. Sawa, hawasikii, ila wale waliosoma Kiarabu hiki watakisikia, lakini sio kila mmoja anasikia. Sawa sawa. Kwa hiyo swad inawakilisha kwamba hii Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na ndio maana Waarabu wenyewe hata kipindi hicho waliambiwa leteni sura moja tu mfano wa hii kama mtaweza, walishindwa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ikiwa mna shaka juu ya haya basi na nyinyi tengenezeni sura moja tu mfano wake tuleteni. Mpaka kiyama haijatengenezwa lugha hiyo. Sawa. Sura hii kama sura zingine za Maka inazungumzia sana habari ya tauhidi, habari ya ukweli wa utume wa Muhammad, lakini pia habari za kiyama na kufufuliwa watu. Na hii ndio sana katika sura za Maka imefanya kazi hiyo. Tauhidi imeelezea akida. Nini akida? Mu'taqadat wanaita, kwa sababu ndio mwanzo mwanzo. Sasa watu wanapewa Uislamu, ni lazima kwanza zitengenezwe imani zao. Hata wewe ukiwa unataka kutoa mawaidha, kwanza umeenda pahala wafundishe watu kuamini, kisha ndio waelekeze kutenda. Sawa sawa. Siku zote ukianzia njia hiyo watu watakukubali. Mashehe wanapata tabu kuwaambia watu swalini, na watu wanawasikia mashehe lakini hawaswali, kwa sababu imani za wale watu wanaoambiwa swalini bado hazijakaa sawa. Sawa sawa. Lakini wakiamini watu, hutowasukuma kuambia nendeni mkaswali, ile imani yao ndio itawapelekea kufanya. Lakini swali, funga, toa zaka, nenda kahiji, tunapata tabu humo kwa sababu imani za tunaowaambia bado. Imani ikiwa kweli kweli, imani ndio inamsukuma mtu kufanya hayo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo nyinyi mnaosimama mbele za watu mkawaambia watu fanyeni kadha, hakikisheni kwanza mnazijenga vyema vizuri madhubuti imani zao, ili wawe na imani ya kutosha, alafu waambie swalini.
Sasa ndo haya tunayoona. Sura hizi zilizoshuka Maka ndio mwanzo mwanzo wa Uislamu, zilifanya kazi ya kitauhidi kwanza, mtu apate kuijua vizuri la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah vizuri, kisha aiamini, basi mara moja anaswali. Na ndio maana aya za hukumu nyingi zimeshuka wapi? Madina, baada ya kuwa watu tayari washajengwa nini? Imani. So jenga imani ya watu wako, kisha waelekeze. Tumeelewa na? Na huko mbele tutaona kuna habari zimetajwa huko za akwamu waliotangulia, kama vile watu wa Nabii Allah Nuhi, watu wa Nabii Allah Ad, Firauni, Thamudi, Kaumu Luti na Ashabul Aika na nyumati zilizokwisha pita huko. Kwa hiyo habari zao pia inshallah huko tutaziona katika sura hii eh. Lakini sehemu ya mwanzo kabisa ni kwamba hii nitakuja kuzungumzia hali za Makuraishi, wale ambao waliishi katika mazingira ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibaathiwa na kupewa utume. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sad wal Qur'ani dhikr balilladhina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq. Kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala hina manas wa'ajibu an ja'ahum munzirun minhum وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. Tutajitahidi tupunguze maneno, tusome mpaka hapa aya ya 11, sawa eh? Na ili tuzifahamu vizuri aya hizi, tueleze sababu ya ushukwaji wake. Tueleze kwanza sababu iliyofanya aya hizi zikashuka, kisha tutazisoma basi Semeni inshallah. Aya hizi zinaelezea munakasha wa mushrikin katika akida zao, yani mabishano ya washirikina wale wa Kikuraishi kipindi kile katika kutetea akida yao potofu. Kama tunavyojua alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badal islamu ghariban, Uislamu huu ulidhihiri na ulianza mgeni sana. Nini maana ya ugeni? Maanake watu hawakuona ni kitu cha sawasawa, walikiona ni kitu cha kuja, fikra mpya, fikra ngeni, ikapelekea kuipiga vita na yakaja mabishano makubwa sana. Riwaya zinasema siku moja Abu Talib, nani? Abu Talib huyu ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ammi yake aliumwa, na kama mnavyojua Abu Talib alikuwa ana makana, ana nafasi na ni mheshimiwa katika jamii aliyoishi, lakini hapo hapo ni mtu ambaye alimkingia kifua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu sana, sawa. Na siku aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana, na akauita mwaka ule amul huzni, mwaka wa huzuni. Kwa nini? Kafiwa na babake, na si babake tu, baba mtu ambaye aliyofanya kazi ya kumkingia kifua katika mara ambazo Makuraishi na mushirikina wa Maka walijaribu kutaka kumdhuru na kumzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kazi yake, na hata walifikiria kumuua. Sawa sawa. Lakini kabla ya hapo, huyu mzee ndio aliomlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utoto wake kwa muda mrefu sana, na alikuwa akimpenda zaidi kuliko akiwapenda watoto wake. Ukisoma katika historia utakuta hivi, alimpenda sana, alimtanguliza, na alivyokuwa katika makuzi yake hakumwacha, alikuwa naye kisawasawa, alikwenda naye vizuri sana. Basi siku moja aliumwa katika kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika misukosuko ya kuudhiwa, kupingwa, kuwekwa mbali na Makuraishi kwa sababu ya dawa yake. Na hili ni jambo la kawaida. Ukifanya kazi ya dawa, kuna changamoto kubwa utakaipata ya watu wako wa karibu kukupinga. Sawa, watu wa wajomba zako, shemeji zako, wadogo zako, hata kaka zako, baba zako, majirani wenzako wanaokujua. Ajabu ya kazi ya dawa, wale ndio wanakuwa wa kwanza kufanya kukupinga, tofauti na kazi ya siasa, wale wanakuwa karibu kukutetea. Ukitaka upingwe na watu wako wa karibu kabisa, wakukubali wa mbali, fanya kazi ya dawa. Watakaoanza kusema huyu naye shehe huyu, ndugu zako. Lakini watatoka watu watakukubali. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, azhadu nnasi fil alimi ahluhu thumma jiranuhu. Watu wasiokuwa na haja na wanachuoni au mtu wa kazi ya dawa ni watu wawili wakubwa. Kwanza watu wake nyumbani, baba mmoja mama mmoja, watoto zake, shemeji zake, ndugu zake, hawa hawana habari ya shehe. Kisha majirani zake, watu wa jirani jirani aliokuwa nao, aliosoma soma nao, wale wanamuona, wale hawana haja naye kabisa. Mara moja, Abdallah naye shekhe, Si tulikuwa naye. Lakini ukitaka ukubaliwe na watu wako wa karibu wa uliokuwa nao, kuwa mwanasiasa, watasema huyu mtoto wetu mwenyewe na nini, tukubali. Umeelewa vizuri? Mwamshe Abdallah pale. Sawa? Ndio ilivyo. Sasa niwaambie kwanza kabla tujaendelea mbele, nyie mnaofanya kazi ya Mungu msishangae kuona mnapingwa na ndugu zenu wa karibu. Ndio hisia ya kazi hii. Ndio namna yake. Na ndio maana sasa ili ufanikiwe zaidi, pambana kweli kwa kukubali watu wako. Simaona mimi nimekaa hapa natoa mawaidha kwa sababu nyie wengi hamnijui. Wachache ndio wametoka na mimi mbali na wanakaa mbali huko. Tena wakati mwingine wanaona haya kwa kuwaoneni nyie wageni mnakuwa karibu yangu, lakini wenzangu wa Magomeni huko hapa ndio ilivyo. Wapo wa Magomeni, hawapo hapo. Umeona bwana? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimkuta hayo, akapingwa, acheni maneno, akapingwa na watu wake wa karibu, ila huyu mzee huyu ndio katika hao wachache. Huyu alipigana sana huyu na baadhi ya wengine kuhusiana na Mtume Muhammad. Cha ajabu yeye hakusilimu, lakini alimwambia fanya ufanyavyo, waambie watu wa dawa. Yeye sababu watanicheka wenzangu, lakini kamkingia, mbona usilimu? Wazee wenzangu wataniona nimeshindwa na mwanangu mwenyewe. Msalim Mtume Muhammad. Basi ndo hata wazee wetu wengine wako hivyo hivyo. Na anaweza akaja hata hapa akakuona unafanya kazi akakuta wewe Walidi wewe, yani akuonyesha anakuweza sana. Uwalidi ushapita tena, haupo. Mtabaki Walidi jina tu, lakini kwa kazi na ufanya Walidi haupo tena, haupo. Mmenielewa vizuri? Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokazia akasema, anzilu nasa, shuf hadha alkalima, anzilu nasa, katumia neno annas, anzilu nasa, wateremsheni watu, wawekeni watu katika nafasi zao. Hata kama mwanao mpe nafasi yake, umemzaa mwenyewe mjukuu wako, lakini maadamu sasa ni daktari, mwite Dr. Hussein, Dr. Hamidi. Usianze ndugu yangu, mjukuu wangu, unamjua jua sana yani, haimo hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatana na matatizo haya. Siku moja Abu Talib, huyu mzee aliyokuwa akimkingia kifua, aliumwa. Wazee wenziwe na Makuraishi wa jirani na ndugu zake wakaenda kumuona kama ada yao, kwenda kumwangalia nani? Mgonjwa. Hii nasema ndio sababu ya kushuka aya hizi. Walipofika muda mchache na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata taarifa kwamba babake huyu naye anaumwa, naye akachukua nafasi kwenda kufanya kumtembelea, kwenda kumuona mgonjwa. Alipofika mlangoni wakamzuia. Jamaa, mnanizuiaje? Huyu ni babangu. Sawa, lakini wewe mipango si hatukuelewi. Kuna mtu anasoma Qur'ani huko juu apunguze sauti au aende nyuma kule, mwambie huyo. Sawa sawa. Mbona mnanizuia? Sema naam. Wewe hatukuelewi. Jamaa, nataka kuja kumuona babangu. Mabishano yalivyoendelea, wakaingia ndani, akamwambia mzee Abu Talib, Muhammad amekuja, anataka kuja kukuona, lakini sisi tumemzuia. Sasa basi msimzuie, mwacheni aingie, lakini mimi kuna kitu nataka niongee naye hapa mbele yenu, na nyie mfanye msikie nini tatizo. Tumeelewa na ile nisome ile hadithi yenyewe kwa mujibu ilivyoandikwa.
Basi alipofika namba karibu, ndio bwana, nimesikia hali yako unaumwa. Akasema ni kweli naumwa, lakini kabla ya lolote nataka nikuulize mimi. Ndio Yabna akhi, kama jina tu yabna akhi, ewe kijana cha mdogo wangu, yani mtoto wa ndugu yangu Abu Talib na Abdallah babake Mtume Muhammad, hawa ni ndugu Baba yao huyu mmoja, na huyu Abu Talib alikuwa mkubwa kuliko Abdallah babake Mtume Muhammad. Katika uzawa mzee Abdallah alikuwa ndio kitinda mimba wa mwisho, hawa walikuwa ni kaka zake. Sawa sawa. Kama yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, ndugu yangu yani, ma turidu min qaumika, una haja gani ya watu wako? Kwani unataka nini hasa kweli? Kama unavyosema mwenyewe Mtume ndiyo, lakini hasa lengo lako nini? Baba anamuuliza kibaba, baba mimi nini hasa tatizo? Yani unajua imefika pahala hata mimi baba yako unataka kuja kuniona hawa na kuzuia. Hebu niambie ukweli sasa, una haja nini? Unataka nini hasa? Imefikia hali ngumu, jamaa wanataka wakuue kabisa, lakini mimi ndo nawakingia na kukingia kifua, hawakuui, lakini namna walivyokereka huoni, mpaka wewe mwenye babako wanakuzuia usije kuniona. Kwani baba unataka nini? Msalini Mtume Muhammad. Babake na ndugu zake wa karibu wa kiasi gani wanamuuliza, hebu tuambie mwana, niambie. Na wenyewe wako hapa, ukishasema watasikia. Tumeelewa eh? Sikiza maneno ya Mtume Muhammad, anawaambia tadinu lahum biha al-arabu wa tuaddi ilayhim al-ajamu al-jizyata kalimatan wahidatan. Allah, nasema Kiswahili, kaambia mimi nataka neno hili moja kwao hawa, na wataka waseme neno hili, neno moja tu. Neno lenyewe hilo wakilisema itakuwa ndio dini yao hawa Waarabu. Lakini sio kuwa ni dini tu, kuna Waajemi wengi. Unajua Waajemi, kuna watu wasiokuwa Waarabu wanaishi hapa katika nchi yao, katika maeneo yao. Hawa wanapata tabu ya wale kuwalipa kodi, kutaka kodi kutoka kwa hawa, lakini wakilisema hilo neno, hata wale watawakubali, watawaheshimu hawa, watawatekelezea kodi na nini na mambo mengi watawatanguliza. Neno moja tu ndio nalotaka, sitaki mambo mengi, nataka watamke neno hili moja, lakini neno hilo wakishalisema hawa watakuwa na nafasi nzuri sana. Kwanza itakuwa wamepata desturi, utamaduni, njia ya kisawasawa, na si hivyo tu, watakuwa ni waheshimiwa hawa kwa wasiokuwa wao. Msalini Mtume Muhammad. Kuna riwaya nyingine inasema alioumwa hapa hakuwa Abu Talib. Unaweza kukutana na hiyo kutokana na mapokezi mengine. Wengine wanasema baada ya kusilimu Saidina Umar, alisilimu Saidina Umar. Kusilimu kwa Saidina Umar kuliwaumiza sana Makuraishi, kwa sababu alisilimu mtu ambaye wao wenyewe walimheshimu, walimtanguliza, walimtegemea na walimweka mbele ya maisha yao, Umar bin Khattab. Sawa. Ghafla akaachana na mila yao, akamfuata Mtume Muhammad. Hiki kiliwauma, walikwenda kumshtaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa babake Abu Talib. Bwana, sisi tumekuja sasa, mambo yamekuwa makubwa. Muhammad huyu sasa, Muhammad amezidi mpaka Umari kamfuata, Umari wetu. Hapa nitoe mfano mpate kuelewa. Mfano mzuri, nitizameni sasa. Mfano watu wa Simba Sports Club leo hii wasikie Chama kenda Yanga, unaonaje?
Umeona mvele? Kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaipendi mifano yangu hii, lakini hii mifano ndio mizuri, mnapata kuelewa. Jipendeni hivyo hivyo. Hata Mtume Muhammad alikuwa akizungumza kwa mifano na Qur'ani yenyewe yote imejaa nini? Maumivu walioyapata Yanga kwa kuondoka yule Morrison kuja Simba, mnayakumbuka? Mlionaje? Mpaka leo vidonda wanavyo. Mswalie Mtume Muhammad. Hivi ndio nilivyo, nataka uelewe. Yaani nakulazimisha wewe ufanye. Sasa Makuraishi alivyoondoka Sayyidina Umar ibn al-Khattab kwenda katika Uislamu iliwauma sana. Nini tufanye? Twende kwa babake yule. Wakaja mpaka kwa mzee yule. Bwana mwambie bwana wao, sasa tushaanza kuchoka, mtoto amezidi, anatupunguza, katuchukulia umari wetu, kipenzi chetu, mtu tuliomheshimu sisi, atatuachana nani? Mmenielewa vizuri eh? Abu Talib akamwambia mwiteni Muhammad. Akaitwa, akasema maneno haya, hawa wanakuuliza kwani unataka nini? Lengo lako baba nini? Mnanielewa vizuri? Hebu nijibu, na wao wenyewe hapa wanasikia. Wanachotaka hawa kwako ni uadilifu. Kama wewe unaona tabu, hawa wanataka uadilifu. Maana yake nini? Wewe ubaki na dini yako na wao wabaki na dini yao. Lakini hivi tena unamchomoa mmoja baada ya mwingine, unamleta kwako, inawaumiza. Unataka nini? Hapa aliwauliza katika mapokezi yake akawaambia, je, mtanipa neno moja tu? Kwa kunipa neno hilo nyinyi, hicho ndo nachokitaka nyinyi, mtawamiliki Waarabu wote na itakuwa ndo dini yenu, na hata wasiokuwa nyinyi watawafateni nyinyi. Sawa. Abu Jahali alikuwepo pale, Abu baba wa wajinga, Abu Jahali akasema, lillahi abuk, yani na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kwa nafasi ya baba yako huyu sisi tutakupa maneno 10 mfano hayo unayoyataka, wacha moja, lakini tumechoka na wewe. Wewe unataka neno moja, sisi neno kama hilo unaotaka liwe moja, sisi tutakupa maneno mangapi? 10. Tutayatamka hapa 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lakini utuache baba. Mmenielewa? Mtume akuchelewa, pale pale akasema qulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Neno lenyewe ndio hilo, qulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah.
Semeni hivi neno moja tunalitaka, sina haja mseme maneno 10, neno moja semeni, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hao wengine wote sio waungu, na mimi ni mtume wake. Ambalo kwa magumu sana. Tumeelewa nani? Walikataa, wakasema maneno ambayo ndio Qur'ani tumeisikia ikisomwa hapa na ndugu yangu Sheikh Muhammad. Sema aja'ala al-alihata ilahan wahida, aja'ala al-alihata. Hivyo huyu ana akili, anamfanya Mungu mmoja awe Mungu mmoja tu, hawa wengine wote hawa wawe Mungu mmoja tu. Kweli wako miungu mingi namna hii haitutoshi, ndio awe mmoja, Mungu mmoja tu, wakati tuna miungu mingi na mambo yetu hayendi. Huyu hana akili huyu. Na mkutano wenyewe ulikwisha pale, maneno wakaondoka wale wakubwa, wakasema animshu wasbiru kama mnavyoona hapa, nendeni. Wakaambia wale wakubwa kina Abu, jamani, huyu mzee ana akili na huyu mwanawe ndo hao hao, tuondokeni, kila mmoja abaki na dini yake. Hili ni jambo si la kawaida, huu mpango umepangwa, huu uzushi, huyu mchawi. Majina yote pale yalimsikia Mtume Muhammad, hana akili, miungu 100 hii.
300 na kitu, yote ife, abaki Mungu mmoja. Walipoondoka ndo Mwenyezi Mungu akateremsha aya hizi tunataka kuzisoma hapa, zisikilize sasa. Tizama msahafu hapa, sawa? Hiyo ndio sababu ya aya hizi. Mungu anasema Sad, Sad, ifasiriwe hivyo Sad, Kisha Mungu anaanza na kiapo, wal Qur'ani dhikri, na hapa kwa Qur'ani yenye mawaidha, na hapa kwa Qur'ani yenye mawaidha. Bali alladhina kafaru, bali hawa makafiri hawa, fi izzatin, kwa kweli wapo katika majivuno, wa shikaki, na ubishi usiokuwa na maana. Aya hizi zimekuja baada ya tukio nilokuhadithia, Kam ahlakna min qablihim, tumewaangamiza wangapi kabla yao. Hiyo kam khabaria, Min karni, katika karne zilizopita. Fanadau, wakapiga kelele, wala tahina manas, na ulikuwa ushapita wakati wa kuokoka. Nitarudia, Waajibu, na wakaona ajabu, anjaahum mundhirun minhum, kwa kuwajia wao muonyaji miongoni mwao. Waqala alkafiruna, na wakasema makafiri, hadha sihrun kadhab, hadha sahirun kadhab, afwan, huyu ni mchawi muongo huyu. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi amewafanya miungu yote hii kuwa ni Mungu mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la ajabu sana. Wantalaqa almalau, na wakaondoka wakubwa wao pale katika ule mkutano, minhum, miongoni mwao, animshu, wakawaambia wenzao, animshu, na nyinyi nendeni zenu, wasbiru ala alihatikum, na dumuni katika kuabudu miungu wenu wengi. Inna hadha la shay'un yurad, hakika hili ni jambo baya lililokusudiwa kweli. Ma sami'na bihadha, hatujapata kulisikia jambo hili, fil millati al-akhirah, hata katika hii mila ya mwisho. Mila ya mwisho maana yake unaswara. Kabla ya Uislamu ulikuja unaswara wa Isa. Hata kipindi cha Isa anasema hatujasikia hili. In hadha illa ikhtilaf, haukuwa huu waliokuja nao Muhammad isipokuwa ni uzushi. Sawa. Aunzila alayhi dhikru min bainina, hivi kweli mawaidha yameshushiwa yeye tu katikati yetu sisi, mawaidha kapewa yeye tu. Mungu anasema bali hum fi shakkin min dhikri, bali hawa walikuwa ni wenye shaka katika mawaidha yangu. Bal lamma yadhuku adhab, lakini bado hawa hawajaonja adhabu yangu hawa. Mungu akauliza, am indahum khazainu rahmati rabbika, au wana khazina za rehema za Bwana wako mlezi, Al-Azizi, mwenye nguvu, Al-Wahhabu, mwenye kutoa. Am lahum mulku samawati wal ardi, au wana ufalme wa mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na ufalme wa vilivyomo kati ya mbingu saba na ardhi saba. Basi falyattaqu fil asbab, basi na wapande njia za kuwapeleka huko mbinguni. Jundum ma hunalika, hao ni jeshi, lakini mahzumun min al-ahzab, ni lenye kushindwa miongoni mwa majeshi yaliyoshindwa. Sawa sawa, hiyo ndio tafsiri ya neno kwa neno, lakini huwezi ukaelewa bila kutanguliziwa kisa hichi. Tumeelewana? Mungu anayasema haya, anahadithia kisa kilichotokea kwamba anaapa kwa Qur'ani yenye mawaidha. Kwanza hilo ni somo. Anaapa kwa Qur'ani, Qur'ani ina mawaidha. Kitaka mawaidha ya kweli ni mawaidha ya Qur'ani. Soma Qur'ani uwaidhike.
Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani ndio dhikra yetu. Qur'ani ndio kitu chetu tunachokifuata, tuwaidhike nayo. Lakini na kazia, huwezi ukawaidhika na Qur'ani kabla hujaamua kuisoma. Isome, usomeshwe. Tenga muda, mdogo wangu, kaka yangu, ndugu yangu, baba yangu, rafiki yangu, jirani yangu, tenga muda wa kusoma Qur'ani kama hivi tunavyofanya, isiwe Ramadhani mpaka Ramadhani. Na alhamdulillah, majalisi dhikri ziko nyingi, vituo ambavyo kwamba vinashughulikia hili viko vingi. Mmoja ni ndugu yenu, nimeutoa sadaka umri wangu kwa ajili ya kusema maneno haya. Katika umri wangu nimefanya kazi ya kuajiriwa miaka 5 tu, na sasa umri wangu na miaka 53. 53 toa 5 inabaki mingapi? 48. Katika 48 toa 18 ya kusoma inabaki mingapi? Miaka mingapi? Huu ni mwaka wa 30 mimi nafanya kazi ya kusomesha tu. Tumsalie Mtume Muhammad. Nimemwambia mtu mmoja hapa sijui kabla sasa hivi kabla ya kuja anza darasa nilikuwa naongea naye mambo haya. Sasa nimejitolea hivyo, lakini wako wengine, wako wengine, wako wengine wamekaa na wanafanya kazi hizi wala hawataki malipo. Tuwakimbilieni hawa watu, sawa sawa, kutokana na hayo yaliyokuwa mbele yetu sisi. Na kiinua hichi kitabu, unakiona hiki, hii ni Qur'an. Nini Mungu ameiapia Sad wal Qur'ani, na hapa kwa Qur'ani hii yenye mawaidha. Qur'ani mfano wake kwetu ni barua inayotoka kwa mkubwa wetu, barua inayotoka kwa, ala sabili mithal, walillahi almathalul a'la. Hivi wewe ukipokea barua sasa hivi kutoka kwa mzee wako, kaiandika kakuletea wewe, nini hukumu yako wewe kwa ile barua? Na usipoisoma wala hukutaka kujua yaliyomo mle ndani, ni makosa. Nasomea kwa lugha nyepesi tu, tumshindeni shetani katika hili. Hatutaweza kujua kila kilichomo, lakini at least japo uchache tujue, kama haya tunayoyasikia. Sawa? Ndio Mwenyezi Mungu anasema Sad wal Qur'ani dhikr. Kisha anatuhadithia mimi na wewe habari za watu walio tangulia. Anasema bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, bali wale waliokufuru wako katika majivuno, majivuno, kujidai, kujigamba, kujishaua, kujishembendua, washiqaq na mabishano tu, wanapenda kubishana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia hii ndio sifa ya makafiri. Kafiri sifa yake ni kujivuna na kubishabisha. Kinyume chake Muislamu hajivuni wala hana mpango wa kubisha, yeye anasoma. Mwenyezi Mungu atujalie katika Uislamu wa kweli. Tumeelewana vizuri? Kafiri kazi yake nini? Time yote ni kujishembendua, lakini anabisha. Hata akiambia maneno ya kisawasawa, yeye mbishi tu. Lakini Muislamu kwanza kujivuna hana, hataki kujivuna, na sio sifa yake wala sio utamaduni wake, lakini anapenda kufuatilia kitu kwa hakika kabla ya kubisha. Mabishano haya. Mungu sasa anaonyesha kwamba kuna kitu anafanya kuwafanyia wenye kujivuna na watu wenye kujigamba gamba na wenye kubishana. Anatukumbusha, anasema kam ahlakna min qablihim min qarni, kwani tumeziangamiza karne ngapi kabla ya hapo? Mungu hii kam habaria kam hii inaitwa sio kam ya kuuliza. Watu wa nahwu wanasema wajurur bikamma wajurur bikamma kunta anhu mukhbira muwaffiran liqadarihi mu'azzima.
Aqulu kam malin afadatu yadi wa kam ima'in malakat wa a'budi. Ukisoma kitabu kinaitwa Mulhatul I'rab utakuta ubeti huu. Hii kamu hii hapa sio ngapi, maana yake ile ngapi ya kuonyesha nyingi. Mtu akamwambia, bwana, umeona kizibao changu hicho umekiona? Yaani nakujidai, najidai kwako. Bwana vipi, umeona kitu? Umekiona? Kisha yeye akaniambia, tumeona vizibao vingapi bwana? Umeona hii, tumeona vizibao vingapi? Maana yake tumeona vizibao vingi. Nini hicho cheusi? Saa nyingine mmekopa. Mswali Mtume Muhammad. Ndio kamu hii hapa hii. Nasema kam ahlakna min qablihim min qarni, maanake tumeziangamiza karne nyingi sana kabla yao zilizokuwa na desturi ya ujivuni na kubishana bishana. Kwa hiyo hawa pia tunaweza tukawaangamiza. Kwa hiyo ukitaka kuangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na desturi ya ujivuni na kubishabisha. Mungu atung'oe hapo. Tena anasema fanadau, wakati wanaangamizwa wakapiga kelele za kuumia, e Mungu we, tumekoma, basi tutarudi. Fanadau, tusamehe. Mungu anasema wala tahina manas, na wakati wa kuokoka ulikuwa ushapita. Kuokoka ni kabla hujaangamizwa, lakini unaangamizwa sasa, wacha ipite hukumu ya kuangamia, umetaka mwenyewe kuangamia. Wala tahina manas. Waajibu, na walikuwa na ajabu, walistaajabu anjaahum mundhirun minhum, kuwajia wao muonyaji mhofishaji miongoni mwao. Yale tuliyosema mwanzo, Mara nyingi kama wanavyosema Waswahili, nabii akubaliki kwao. Ni kweli, nabii akubaliki. Mungu anasema hii ni ajabu kubwa. Kwa nini mnaona ajabu ya kuwajia mtu wenu? Si desturi inatoka. Mara nyingi wenye akili, mtu wao akija na jambo la kuwanufaisha, basi wao ndo wa kwanza kufanya kumpokea. Lakini hawa cha ajabu, mtu wao ndio wanampinga, tena wanaona ajabu, inakuwaje sisi wote, yani sisi wote, wewe peke yako ndo mtume, sisi wote tuko hapa, yani wewe tu, wewe tu maskini. Hapana, warabbuka yakhluqu ma yashau, Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua. Katika aya nyingine anasema Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Mungu anajua wapi pa kuuweka utume wake, humchagulii wewe, na wala sifa na vigezo unavyoviona na qualification zako, eti kwa qualification hizi ndo awe mtume au awe shekhe. Mungu atizame vitu hivyo. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Mungu anajua mwenyewe nani ampe nini, nini ampe nani. Tumeyasema jana ule mfano wa mtu na mshona viatu, sawa sawa. Sasa Mungu anasema wameona ajabu, maana hiki sio kitu cha kuona ajabu. Mtu wao kuwaletea utume ndio wanaona ajabu. Wangeona ajabu mgeni kuwaletea, wangemuuliza kwani unatoka wapi wewe, unatoka wapi? Huko kwenu hakuna watu mpaka utume tuletee sisi. Lakini hii hali hata sisi tunao. Anzisha wewe jambo zuri tu, anzisha. Na hapa mimi nataka nitoe mfano mmoja baina ya sisi watu wa misikitini. Sisi hivi watu wa misikitini wa kutuongoza hasa ni watu gani? Wanachuoni. Basi mwanachuoni anaweza akasema kitu hapa watu wa msikitini wasimkubali, lakini akija mwanasiasa ambaye wala hajui msikiti nini, sisemi wale wanasiasa wanaojua misikiti na yaliyomo msikitini, lakini kuna mtu tu saa ingine wala sio Muislamu, lakini ni ndio diwani wetu. Basi diwani ana nafasi ya kukubalika na watu wa msikitini kuliko mwanachuoni. Uongo? Natizama tena hivi, Kuna pahala kuna watu walitaka fulani awe kiongozi wao, lakini yule kiongozi hawezi, kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiroho, lugha hii ndio inaeleweka vizuri. Kuna watu walipenda fulani awe ndio kiongozi wao wa kiroho. Hapa nisikilizeni vizuri kwamba fulani kaondoka, anaumwa, kazeeka, hawezi tena huyu sasa majukumu yake kutokana na hali na utu uzima wake, lakini huyu hapa anatufaa huyu, na wote wakakubaliana naye kutokana na usomi wake na hali ilivyo, huyu anatufaa huyu. Lakini wao hawana uwezo wa kumsimika yule awe kiongozi wao. Juu yao kuna mtu mkubwa, sharti huyo ndo aseme, huyo ndo achague. Mnanielewa vizuri? Au honi zinawauzi? Hichi ni kisa wake. Fulani huyu kafa, lakini chini yake huyu waliobaki kuna wengi hawa, lakini huyu katika hawa wengi, huyu sisi anatufaa huyu kwa kutuongozea mambo yetu ya kiroho, lakini hawawezi kumsimika wao kutokana na utaratibu waliojiwekea, ila kuna mtu ndo anaowasimika na kuwateua kwamba fulani atakuwa kiongozi wenu. Basi hawawezi, kila wakimwambia wale hataki. Nikawaambia nyinyi mnakosea. Huyu kiongozi wenu wa roho wa kijuu kabisa ambaye ndio anataka akuchagulieni huyu, mpelekeni mwanasiasa akamwambie. Akitoka mwanasiasa akienda kumwambia huyu mtampata, lakini nyie mkipeleka mashehe mkienda hakubali. Kweli bwana, mbona walirudi akaambia Walidi una akili wewe. Alitafutwa mbunge mmoja, mbunge hivi, akaenda akaongea na huyo wa juu kabisa, bwana sikiliza bwana, kule sehemu fulani fulani kafa na pale chini lazima achaguliwe mtu Mimi nadhani yule fulani atatufaa sana kweli Basi kama umesema wewe, madamu umesema wewe, jambo limeisha. Maadamu kasema na siasa. Ndio Waislamu mlivyo sasa hivi, wallahi nawaambia, na ndio mpofikia. Najitazameni leo niko hai nasema, iko siku mtanifukia, mtasema Walidi alisema. No, haiwezekani. Hizi aya tukizisoma hivi tupate fikra hizo. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, hivi wanaona ajabu kuwajia mwenye kuwahofisha miongoni mwao, minhum, miongoni. Sasa wewe unatakiwa kuongozwa na mtu wako anayeongea lugha yako, anayejua desturi zako, anayejua matatizo yako. Unataka kuongezwa na mtu mwingine kabisa, sharti atoke Ulaya ndio ehe huyu. Basi hata mipira yenu inaharibika. Wazalendo mwakabidhi, lazima aje mtu huko. Taasisi zenu zinavurugika, lazima aje mtu kutoka huko wapi? Nyie wenyewe mtasimama lini? Lini mtasimama? Basi kila siku nyie wakusimamiwa tu, nyie hamfai. Nini utakuta ndani yake? Husda, chuki. Na kwa nini yeye? Basi bora litote, mimi nikose na wewe ukose, lakini aje mtu kutoka njanga njanga huko atupeleke puta, na akija yule njanga njanga atakupelekeni kinjanga njanga, kwa sababu nyie hakujueni. Si mnanielewa? Sasa nyie watu huko pwani pwani huko mna tabu, ilhali mkitoka kumkenda huko amkubaliwi. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, Mungu anakazia. Hii ndio Qur'ani. Mfike pahala sema hapana, hili jambo huyu mtoto wetu tunamjua huyu, na huyu tunaweza kumuonyesha kidole, na lakini yeye anatujua vizuri tukoje, na hicho alichokuwa nacho ataweza kukikompensate akakipenetrate kikatusaidia sisi, kwa sababu anatujua. Na wewe wa umu ukipewa nafasi kuwasimamia hawa, jua hawa ndugu zako wamekupa kwa nafasi yako, sio tena mimi ndio kila kitu nachagua wengine. Tuna tatizo hilo nalo. Bal ajibu an jaahu mundhirun. Si mnanielewa? Sawa sawa. Mimi si shehe, mkitaka msitake ndio miaka 30. Basi kuna watu hapa watapata hela hapa, atamtafuta mtu mwingine kule, ah, Walidi si wetu mumu, nipe mimi ndo mwenzio. Msale Mtume Muhammad. Sawa sawa, msikilize Mtume Muhammad kasema sadaka bora Fabda biman ta'ulu, fabda. Sadaka bora, Mtume anasema, we kama umsikilizi Mtume unamsikiliza nani? Anasema anza kumpa sadaka yule wa familia yako. Leo sisi inakuwa mtu umepata, basi yule ndugu yako baba mmoja mama mmoja, baba mmoja tu au mama mmoja tu, hana msaada na wewe hata kidogo, lakini una watu huko wao karibu hapa, uwezi mpaka ukiona unashangaa, hivyo huyu kweli yule pale ndio ndugu yake. Ameonya aya yake ya bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum. Na makafiri ndio wenye desturi hizo, wanasema hadha sahirun, huyu ni mchawi tu, kadhab, muongo. Ajala al-alihata ilahan wahidan, miungu yote hii ameifanya iwe Mungu mmoja. Makuraishi katika Al-Kaaba peke yake walikuwa na miungu 360. 300, riwaya nyingine inasema 365 kwa idadi ya siku za mwaka mzima. Sasa huyu Muhammad anataka miungu yote hii yote hii ife, abaki Mungu mmoja tu. Hii 360 pia haitutoshi, haitusaidii. Ndio huyo Mungu wake mmoja. Wamesema neno hili wakati gani? Pale alipowaambia mimi nataka mseme la ilaha illa Allah. Mkisema neno hili itakuwa ndio dini yenu, lakini mtakuwa waheshimiwa na mtaishi vizuri sana. Jamaa, tuseme ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio slogan yetu, hii ndio shiari yetu, hili ndio neno letu, la ilaha illa Allah. Na waliopita hili neno walisema masaa yote, akianguka mtu la ilaha illa Allah, akiona kitu cha ajabu maneno yake mawili tu, la ilaha illa Allah au Allahumma salli ala Muhammad. Mmeelewa vizuri? Kateleza mtu kasikia anasema Allahumma salli ala Muhammad. Nimewaambia watu juzi wameshangaa pahala. Mtu anaweza kuona kitu kikubwa akasema lo masalale. Unajua ile lo masalale ni watu tu wale Wazaramu walishindwa kutamka Allahumma salli alayhi, wakasema lo masalale, lakini ilikubalika lo masalale au salala. Sio salala, neno la Kiswahili ni sallallahu ala. Mko wapi nyinyi? Nini? Akida, desturi, culture na damu yao yote imevurugika juu ya dini kwa Mungu na nani? Mtume Muhammad. Akiteleza, akianguka, akiona cha ajabu, maneno yake ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah au Allahumma salli ala. Ndio sasa ile, kwa sababu ana sar'an, yani nutqan sar'an, ai ndio sallala, sio sallala ile sallallahu ala, no Allah ile no, ndio jitu kubwa kaliona, no mtu mnene yule Allah, no masalale, Allahumma salli alayhi. Tunajaribu kusema hivi ili sisi na nyie turudi katika mila yetu, na mila yetu ndiyo inayofanya na kazi ya kutuongoza, itatubakisha salama. Haya maisha hayana ugumu chochote. Sasa maisha mepesi raghaban, lakini magumu kwa sababu sisi wenyewe tunayabadilisha. Baada ya kushika haya, tuna nadharia nyingine kama nilivyoanzia kusema huko. Kuna mtu atatuletea nadharia kadha wa kadha, tutaziona hizo ndio sawa sawa, hizi sisi hamna chochote, tunapiga makofi. Mungu anasema Sad wal Qur'an, na hapa na Qur'ani ni mawaidha. Mawaidha yetu sisi ni haya. Wantalaqa almala'u, na hiyo desturi Mungu anaeleza, wakaondoka wakubwa pale katika kikao kile baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia yale, wakaondoka. Wantalaqa almala'u minhum, wakaondoka watu miongoni mwa wale ambao ni wakubwa wao, wakasemaje? Animshu, nendeni zenu bwana, nendeni, tuondokeni hapa, tutimkeni, hana lolote huyu. Wasbiru ala alihatikum, na dumuni juu ya kuabudu miungu yenu mingi, fikra zenu endeleeni nazo fikra zenu. Hii habari za fikra zake huyu mtu achane naye.
Na ndio tunaambiana, unaweza ukabaki msikitini peke yako. Ah, tuondokeni bwana, mwache chizi wewe. Chizi mwache. Tuna mambo yetu sisi. Na kisa nini? Kama sio taufiki ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa nishindwe mambo haya zamani sana. Mimi napenda kujitolea mifano. Wakati naanza kusomesha hapa hapa msikiti mdogo kule, nilikuwa na darasa baina al-maghrib wal isha, kitabu cha Irshadul Muslimin. Ngoja ipite hiyo gari. Kitabu kinaitwa Irshadul Muslimin. Nilikuwa nafundisha hapo zamani katika miaka ya 90 mwanzoni, 93, 94. Basi siku moja nilikuwa baina al-maghrib wal isha, nimeanza kusomesha kidogo, wakaja watu wawili, mmoja wanataka kuongea na mwenzio, akamwambia hapana, wacha nikae darasani tusikize darasa. Wewe kwani upendi kukaa darasani? Akasema nikae darasani, hayo anayoyasema Walidi nimeyajua mimi kabla ndoa iliyomzaa yeye haijafungwa. Wallahi. Lakini nikasema alhamdulillah, hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah. Nikasema Mungu alisema ndio haya, kumbe kweli, kumbe basi wengine mpaka leo wapo hivyo. Mwenyezi Mungu awaongoze, wasimtizame nani, watizame nini kinafanywa, ndio jambo la maana. Mungu atuongoze. Ndio hapa animshu wakubwa, tuondokeni hapa, ondokeni, mwacheni huyu. Wasbiru ala alihati, subirini juu ya matatizo ya huyu kuwatukania miungu yenu. Wanawatukana, basi subirini. Inna hadha la shay'un yurad, hakika hili ni jambo baya kabisa lilokusudiwa kutujia sisi. Hili jambo baya limekusudiwa, lakini baya wenyewe wanaliona jambo, ndio kama kusema ile Uislamu mgumu bwana, ndio hii hapa. Ma sami'na bihadha, hatujapata kulisikia jambo hili fil millati al-akhirah, hata katika hii mila ya mwisho. Nimesema millatun nasrania, Pia haijasema mambo haya. Huku na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sijui kule miungu mingapi? Karibu mitatu. Yeye peke yake tu ndo anakuja na Mungu mmoja. Sisi hatujasikia jambo hili. Maskini. In hadha illa ikhtilaf, halikuwa jambo hili isipokuwa ni uzushi tu. Sawa sawa. Aunzila alayhi dhikru min bainina, hivi ameteremshiwa yeye tu hayo mawaidha katikati yetu, yeye tu, hakuna mwingine. Ndio Mungu ameona, Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mungu mwenyewe anajua wapi ampe mtume, nani awe mtume, nani awe nani. Sawa. Bal hum fi shakkin, Mungu anasema bali hawa ni wenye kuendelea katika kuwa na shaka min dhikri, ya mawaidha yangu mimi Mungu wao. Bal lamma yadhuku adhab, bali kwa sababu hawa hawajaonja adhabu yangu. Wangeonja adhabu yangu wangeashika hawa mawaidha yangu. Tusingoje kuonjeshwa adhabu ndio tufanye. Na mara nyingi tuko hivyo, Sharti uumie kidogo kisha sasa, kumbe kweli, kumbe kweli bwana, huo moto unaunguza, unaunguzaje? Anaushika, kweli nikubalie mimi nilokuambia unaunguza kabla haujakuunguza. Sawa sawa. Am indahum khazainu rahmati rabbik, au hawa wana hazina za rehma za Bwana wako mlezi, Al-Azizi mwenye nguvu, Al-Wahhab mwenye kupa, yani mwenye kutoa kila kitu. Am lahum mulku samawati wal ardh, majivuno haya au wana ufalme wa mbingu na ardhi? Mbona majivuno makubwa? Wama bainahuma, na ufalme wa vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Falyartaqu fil asbab, basi na wapande kupitia njia za kuja huku mbinguni, kama wakweli wapande mbinguni waje. Hii inaitwa taajizi. Inaitwa nini? Kuna kitu kinaitwa taajizi katika lugha ya Kiarabu, katika fani ya balagha. Unamwambia mtu asichokiweza, panda mbinguni ukazibe, panda. Au unamwambia mtu Saga chupa kama unaona uchungu.
Ubwie.
Saga chupa ubuye, ile inaitwa nini?
Tajiz.
Taajiz. Unamwambia mtu sisi zamani tulikuwa tunaambiwa na wazee wetu, nafika pahala hutaki kufanya jambo, yeye anakulazimisha kwa sababu lina kheri na wewe, na wewe unaleta utoto wako na upasito wa kitoto na ujeuri. Tumeelewana vizuri? Unalia, unajisagasaga, anakwambia kufa, ukitaka usitake kufilia mbali, na uwezi kujiua. Ile inaitwa nini?
Tajiz.
Tajiz. Amru tajiz. Haya, jundun ma hunalika, anasema hili ni jeshi. Mungu anasema hawa wabishi hawa wenye kujivunavuna wanaokataa kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah mbele yako, na wanaambiana tuondoke tumwache huyu maana chizi, usiwe na wasiwasi Mtume Muhammad. Yani hapa anampa kitu cha baadaye. Jundum ma hunalika, hili nalo ni jeshi mahzumun min al-ahzab, ni lenye kushindwa katika majeshi yaliyoshindwa. Hawa nao watashindwa kama walivyoshindwa wale waliotangulia. Tumeelewana vizuri? Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani iwe ni rabia kulubina wa shifaa lisudurina wa dhahaban lihumumina wa humumina wa kafaratan lisayiatina. Mwenyezi Mungu atusamehe kwa Qur'ani, atupe maarifa kupitia Qur'ani, awasamehe ndugu zetu waliokuwa mbele haki kwa Qur'ani, lakini pia atuneemeshe kwa Qur'ani, aikubali Ramadhani yetu kwa Qur'ani, na atutie nguvu kwa Qur'ani, atuondoshe kila kinachotukwaza kwa Qur'ani, sisi na ndugu zetu wote. Haya, maswali matatu.